ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa jina naitwa Joseph Wasanda. Mimi ni mhazini mkuu wa taasisi ya BCRO. BCRO maana yake ni Bajaji in Community Reform Organization. Taasisi hii imesajiliwa mwaka 2017 chini ya sheria za NGO. Kazi yake kubwa ni kusimamia madereva bajaji za abiria kwa Tanzania nzima, lakini kwa sasa tunafanya kazi katika mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga, lakini tumejikita zaidi katika mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara. Kwanza, ndugu mwandishi, ieleweke kwamba taasisi yetu kama ilivyosajiliwa inasajili madereva wenye leseni ambao wamekidhi vigezo vyote vya usalama barabarani. Kwa hiyo tunapowasajili, lengo letu la kuwasajili ni kuja tuwe wamoja, tutengeneze moja kwa ajili ya kutatua changamoto za kimaisha na kwa ajili ya kutengeneza fursa kwa vijana ambao wanakuja. Kwa hiyo umoja wetu au taasisi yetu lengo lake kubwa ni kutatua changamoto za vijana ambao wamekosa ajira, lakini pia kuwatafutia fursa kwa ajili ya kupata ajira. Mojawapo wa fursa ambazo tunazitafuta ni pamoja na kuwadhamini wanachama wetu bajaji za mikopo kwenye mabenki. Tunazo benki washirika ambazo tumeingia nazo mikataba kwa ajili ya kudhamini wanachama wetu kuchukua bajaji. Kwa hiyo hizo ni fursa mojawapo, lakini pia kuna changamoto za kifamilia. Kuta ni dereva bajaji anaendesha bajaji ya mtu, kipato hakitoshi, anauguliwa. Kwa hiyo huu umoja wetu au asasi yetu ina utaratibu wake kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za kifamilia, lakini pia za kiuchumi kwa vijana wetu. Sasa tunajua tunapokuwa tuna wanachama wetu, tuna madereva wetu, kuna changamoto nyingi sana huko barabarani, zikiwemo hizo za usalama barabarani. Sisi kama taasisi tumekuwa tukitoa elimu kubwa kuonyesha athari za ukiukaji wa sheria za usalama barabarani, lakini pia athari ambazo zinasababisha athari za kiuchumi, athari za kibinadamu, lakini pia uharibifu wa vyombo. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wanachama wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazingatia usalama barabarani, kutii sheria za usalama barabarani, kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao kwa hali ambayo inafuata misingi na sheria za nchi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Unapokuwa unafuata utaratibu, unafuata sheria za nchi na usalama barabarani, inakupelekea wewe uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi bila buguza, lakini pia katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hata sisi kwa wanachama wetu tunasisitiza sana kutii sheria bila shuruti za usalama barabarani. Asante. Cha kwanza kabisa nilichokuambia, sisi wanachama wetu ni madereva, na mwanachama anapokuja, kigezo cha kwanza lazima awe amefuzu, kwa maana amekuwa na leseni ya udereva. Lakini cha pili, tunaamini kwamba mwanachama anapokuja, anapokuwa na leseni tayari ameshatimiza umri wa miaka 18 tayari, maana ni mtu mzima, ni mtu mwenye akili timamu, lakini ni mtu ambaye pia anaweza kumudu kufanya kazi hizi kwa maana ya biashara za usafirishaji. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni leseni, lakini kigezo cha pili ambacho sasa tunamtaka mwanachama anapokuja kujiunga na sisi afate taratibu zetu za ndani, ni pamoja na kulipa viingilio, ni pamoja na kufata masharti ambayo tumejiwekea na vitu vingine kama hivyo.
Kutoa elimu.
Kwanza katika mwitikio wa kutoa elimu, ndugu mwandishi, nikwambie, pamoja na kutoa elimu kwenye vituo vyetu, kuzingatia na taratibu zetu, kuzingatia wanachama wetu kufata taratibu za usalama barabarani, Kwanza lazima tuwaelimishe kwamba kwa nini tuzingatie taratibu za usalama barabarani, kwa maana ya kutokuzidisha abiria, kwa maana chombo kiwe kizima kizima kwa namna ambayo kinaweza kikafanya kazi vizuri, na taratibu zingine ambazo wewe unazijua za usalama barabarani. Lakini tunajua katika hili kundi la vijana kuna vijana wengine wanakuja ambao sio madereva. Sisi kama taasisi tuna wadau wetu. Kwa mfano tuna vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya udereva. Sasa kama mtu anaweza akaja mwanachama hajui kwamba taratibu zetu zipi, anataka ajiunge, tunamuunganisha na vyuo, anaenda anapata mafunzo. Akishapata mafunzo anaenda anafuata taratibu zote za kupata leseni. Baadaye, baada ya kuwa sasa amekidhi vigezo, amepata leseni, anakuja tunamsajili. Kwa hiyo tunafahamu huko nje kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wamemaliza shule, kuna ambao hawana ajira, wote wanakimbilia huku kwenye hii ajira ya bajaji. Kwa hiyo pamoja na kwa wale wanachama ambao tunao, tunaendelea kuwapa msisitizo kwa ajili ya usalama barabarani, lakini pia bado huko nje wale ambao sio wanachama wetu wanaokuja, bado tunawapa elimu namna ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakajifunza wakafuzu. Tunakuja baadaye ndio wanakuja wanajiunga. Lakini pia sio hilo tu kwamba tunasisitiza elimu na kuambia umuhimu wa kufuata sheria barabarani, lakini bado pia na sisi tuna taratibu zetu za kuhakikisha kwamba hawa wanachama ambao wako huko wasiadhibiwe tu na watu wa usalama kwa maana ya traffic, lakini hata sisi kwenye vituo vyetu kule tunahakikisha kwamba mtu anapokuwa yuko kwenye kituo, anapobeba abiria, anabeba abiria ambao wanakubalika. Sasa kwa namna moja ama nyingine, unajua tumetofautiana katika kufikiria, katika kutoa maamuzi. Mtu anaweza akatoka kwenye kituo chetu akawa yuko barabarani akapata abiria wengine akazidisha abiria. Hilo sasa ni swala lake ye mwenyewe. Akipata adhabu, sisi pia tuna support kwa sababu hii inatusaidia hata sisi. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza, bado tunaendelea kutoa elimu, na bado pia tunahakikisha kwamba kwa wale ambao wanakuja, bado pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa elimu wakapate leseni, wakapate mafunzo ya usalama barabarani, ili wanapokuja katika hii biashara wafanye biashara bila kusababisha madhara, lakini pia wafanye biashara katika mazingira. Asante. Nikuhakikishie kwamba kwenye sisi tuna wadau wetu kwa maana ya mabenki ambayo tumeingia nayo mikataba ni zaidi ya mabenki mawili ambayo wana taratibu zao. Sisi kama wanachama wetu tunajua kabisa tuna asilimia karibia 75 ya wanachama wetu hawamiliki vyombo, wanaendesha vyombo vya matajiri, na sisi tunatengeneza msukumo kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanakuwa wamiliki wa vyombo. Kwa hiyo mabenki wametoa nafasi kwa wanachama wetu tuweze kuwadhamini walipe asilimia kadhaa ambayo italipwa kabla ya kuchukua mkopo, na baadaye wakishapata chombo wanakuwa wanarejesha taratibu. Kuna benki zingine wanarejesha mwaka moja, wengine mwaka moja na nusu, wengine miaka 2, kwa kadiri ambavyo wamekubaliana. Kimsingi mimi nikwambie, wanachama wetu tumetengeneza taratibu nzuri sana. Wanapochukua hizi bajaji kutoka kwenye mabenki, hatujapata changamoto yoyote ya benki yoyote kusema kwamba mwanachama wetu anashindwa kurejesha. Lakini hata pale ambapo tu kuna changamoto, labda mwanachama wetu kapata shida, tunakuwa na mawasiliano ya karibu sana na hawa wadau wetu na hizi benki kuhakikisha kwamba marejesho yao yanaingia kwa wakati. Zamani benki zilikuwa zinaweka kwenye hivi vyombo vya usafiri vyombo vya kufuatilia vyombo vyao, yani car tracking system, ambavyo walikuwa na mteja anaenda anakopa, baadaye anapoenda sehemu nyingine vinafuatilia, wanakuwa na mawasiliano. Lakini hilo lilishaondoka kwa sababu sisi kama asasi, sisi ndio wafuatiliaji wa hizo bajaji na kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanarejesha. Hatujapata changamoto na tena kwa sasa benki zinatuofa huduma nzuri sana na wanachama wetu kwamba wanapokea hizo huduma kwa kweli kwa namna ambayo ni nzuri na wanafanya kazi zao bila changamoto yoyote. Nianze na serikali. Wito wangu ni kwamba Vijana, serikali yenyewe haiwezi kuajiri vijana. Kuna vijana wengi sana wako mtaani, hawajui cha kufanya na wengine hawana ajira. Serikali yenyewe haiwezi kuajiri vijana, ajira ni chache. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali ituunge mkono, ituone na kazi tunayoifanya kwa ajili ya kuajiri vijana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata hizo fursa, wanapata vipato vyao, kupunguza mzigo kwa serikali. Naiomba serikali kufanya nini? Yapo mafungu mbalimbali ambayo yanatolewa katika halmashauri, zipo fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Katika hizi haya magurupu ambayo sisi tunaisimamia, tunaomba serikali tuone kama kuna fursa kama hizo, watuite, washauriane na sisi, watuangalie ni jinsi gani tunaweza tukasaidia hawa vijana kwa pamoja. Lakini pia kwa vijana au kwa wanachama wetu wale ambao wako nyumbani hawana ajira, tunaomba mfike kwenye taasisi yetu BCRO ambayo inasimamia madereva bajaji kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba mnapata ajira. Ajira zipo, matajiri wapo, wanaleta vyombo havina madereva. Issue tu ni kwenda kujifunza, ukapata leseni ya udereva, ukawa dereva, ukaja ukapata ajira kuliko kukaa nyumbani na kuendelea kupiga porojo na mwisho wa siku kujikuta umeingia kwenye mazingira mabaya. Cha mwisho kabisa ni shauri vijana wetu, madereva wetu, wanachama wetu, wala ambao wanapata fursa za hii mikopo ya bajaji, wala ambao wanapata fursa ya kuwa kwenye ajira, tutumie hizi nafasi vizuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia familia zetu. Cha mwisho kabisa ni waombe tu wadau, makampuni, mabenki, matajiri, kama wana vyombo, wana uwezo, wakawa wakaleta mitaji yao kwenye hii taasisi zetu. Tuna vijana wengi hawana ajira, wakaja wakawekeza na mwisho wa siku wakapata vipato, lakini pia vijana wao pia wakapata vipato kupitia wao.
Mimi naitwa Madua Adam, niko katika upande wa kutunza nidhamu katika chama chetu hichi cha kusimamia madereva cha BCRO. Kutokana na elimu ambayo nimeshawapatia, nidhamu wanayo ya kutosha sana. Mfano ulevi, nimeshatoa elimu ya kutosha, haitakiwi kuwa umelewa unapokuwa katika shughuli zako hizi za kusafirisha abiria wetu, na nikibainika kwamba uko katika ulevi, huwa tuna vifaini vyetu vidogo vidogo tunavyotozana ili mtu awe mwoga kidogo. Hilo nashukuru kwa asilimia kubwa nimelifaulu, watu hawaji kwenye shughuli wakiwa wamelewa. Na vile vile hata mavazi, inatakiwa awe na mavazi mazuri yaliyostiri mwili. Akija mavazi kavaa kiovyo ovyo, haruhusiwi kufanya kazi yetu dereva katika vituo vyetu tunavyopaki. Namzuia na anapigwa na faini, aende enda kabadilisha vije na mavazi mazuri. Hilo nalo nimefaulu, sasa hivi wanaenda vizuri madereva wetu. Lingine vile vile kuwa waaminifu, kwa sababu tunapofanya shughuli hizi lazima tuwe na uaminifu na kulinda mali zetu za abiria wetu. Wakati mwingine unakutana abiria ametoka ndani ya chombo, amesahau simu, kasahau mkoba. Kina mama hawa sasa mikoba wanaisahau sana kwenye bajaji, simu hizi. Inatakiwa wewe dereva uchukue kile kitu kilichosahaulika kwenye chombo chako, upeleke katika viongozi wako katika kituo chako, ukawakabidhi mali ile, ili huyo abiria atapokuwa amekumbuka kule, ili akirudi akabidhiwe ile mali yake. Hata mizigo mbalimbali wamekuwa watu wakisahau, wengine wanasahau hadi mboga. Mimi mwenyewe niko kwenye bajaji yangu, kuna abiria alisahau mboga, samaki. Ilikuwa toka asubuhi toka kwenye saa 4 hivi, lakini hadi mchana saa 7 saa 8 yule mtu hajaja. Zile mboga mimi nikaona zitaharibika hizi, ikabidi mimi nizipeleke nyumbani zikatengenezwe nipate tule. Nifanya hivyo, zikaenda zikatengenezwa tukala. Lakini nikawa nasema huyo abiria siku akipatikana akija, ina maana akiuliza lazima waseme mimi ndio nilibaki zile mboga. Na pale kwenye kituo changu nilitangaza kuna mtu aliyosahau mboga kwangu, nikaona zitaharibika, ikabidi mimi nizitumie, nikaona zisiharibike. Ila akipatikana hata kuja kusema alisahau mboga, Mumwambie mimi nilizitumia ili tuonane naye, aniambie alinunua shilingi ngapi, nimrudishie amana yake, itakuwa ni vizuri. Au kama yeye mwenyewe atanisamee bana, basi kwa kweli kula sitaki tena hela, ni yeye. Kweli siku na siku alipatikana yule mtu, akasema kweli alisahau. Nikamwambia ilikuwa ni mboga gani, akataja zilikuwa ni aina ya sato. Nikasema ni kweli, mimi niliona zitaharibika, nilienda kuzila, nilizikuwa mimi kwenye bajaji yangu. Nikamwambia lakini ulinunua shilingi ngapi? Yule mtu akanambia zile mboga alikuwa amenunua shilingi 12,000. Nikamwambia hakuna shida, nikamwambia naomba nikurudishie hiyo pesa. Yule mtu akasema mimi sijakulipisha, ila tu nimefurahi kwa sababu hazikuharibika, ulienda kula. Nikasema hapana, mimi nitafurahi zaidi na kile chakula, nitafurahi zaidi nilivyokila kama nitarudisha ile hela yako uliyonunulia. Akasema basi kama umeridhika mwenyewe kwa hiari yako kunirudishia 12,000 nirudishie. Nikawa nimempatia ile shilingi 10,000 yake na mbili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na yule mtu hadi leo ni mteja wetu vizuri, na huwa na yeye anashukuru, anasema tuendelee na uaminifu huo huo. Kwa hiyo hilo nalo tumefaulu. Vijana wetu inakuwa abiria akisahau mzigo wake tunatunza, pinda akija tunampatia mzigo wake. Vile vile lingine ambalo nashukuru nimefaulu kwa madereva wangu, huwa nasisitiza hasa kwa hawa dada zetu ambao ni wanafunzi, huwa nawapenda madereva wangu na wasisitiza tusiwashawishi kwa namna yoyote hawa wanafunzi hao wa kike, tuwaache wasome. Umeona, leo hii ndio unaona hadi tuna rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwa sababu aliachwa akasoma. Umeona, sasa tukiwakatisha ndoto zao za kusoma hizi, tukianza tena mambo ya mchezo mchezo, mara ujauzito kidogo, tunawahamisha kwenye malengo yao ya kusoma, tunajikuta hata mbeleni tutakosa marais wanawake ambao na sisi tunapenda. Tukipata marais wanawake ni jambo zuri. Kwa hilo nalo nimefaulu kiasi kikubwa, nimetoa elimu ya kutosha hiyo, sijapata malalamiko ya kwamba kuna dereva wangu amempa mwanafunzi ujauzito. Kwa kweli sijapata. Hadi leo niko naenda kwenye uongozi huu, naenda miaka 3 sasa. Niko naenda miaka 3. Sijapata malalamiko. Hilo nalo elimu naona, nashukuru Mungu tumefaulu kiasi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa napenda niishie hapo.
Ninaitwa Zakayo Mashamba, ni katibu wa asasi hii ya BCRO. Asasi hii ni asasi inayowasimamia tu madereva wa bajaji, na asasi yetu wanachama wetu wengi ni vijana. Vijana kama mnavyofahamu ni watu ambao wakati mwingine wanakuwa wanajisahau, wengine wanapenda tu starehe, wengine wanaishi maisha ya pombe na vilevi vingine. Sasa kwa ujio wenu nitumie fursa hii kuwaasa vijana kwamba wajiepushe sana na mambo ya ulevi, kwa sababu madereva huwezi kuingia barabarani ukiwa umelewa. Wajiepushe kabisa na mambo hayo ya ulevi, lakini pia kujihusisha na uhalifu waache. Wameanza kuheshimika vijana wetu kwa sababu sasa wanachapa kazi, wanapata maendeleo. Na kupitia tasnia yetu hii ya bajaji, bajaji imekuwa ni ajira kamili, kwa maana kwamba kuna uhakika wa kupata chakula. Chai wanakunywa, chakula cha mchana wanakula, na usiku wanaenda kula, na wanapeleka kabisa akiba ndogo hata nyumbani ya kutunza. Kwa baadaye hiyo akiba ndogo italeta maendeleo kwao. Lakini pia tusivunje sheria za nchi. Tunapovunja sheria za nchi, maana yake tunajitafutia sasa matatizo sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana niwaombe kabisa kwamba hasa wa BCRO watii sheria bila shuruti. Mungu awabariki vijana, Mungu aibariki Tanzania.
Naitwa Elias Rugwisha, ni mwenyekiti wa shirikisho la madereva bajaji kwa Mwanza pamoja na kanda ya Ziwa. Asasi yetu inaitwa BCRO, yani Bajaji ni Community Reforms Organization. Shughuli kubwa ni kusimamia, kuwawezesha, kuwatafutia fursa madereva bajaji hususan vijana ambao wameamua kutengeneza ajira zao kupitia chombo kinaitwa bajaji. Kazi yetu kubwa ni hiyo. Katika kuhakikisha kwamba madereva wanafanya shughuli ya usafirishaji kwa kufuata kuzingatia sheria na misingi ya kanuni za nchi yetu, sisi tupo kwenye Kuhakikisha kwamba wanazisimamia hizo sheria, ikiwemo kubeba abiria ambao wanatakikana kwa mujibu wa sheria, pia kuzingatia misingi ya sheria za nchi, ikiwemo kuto kujihusisha na masuala ya uhalifu, kujihusisha na wizi, kisha na vitu vyote ambavyo vinaonekana ni kinyume cha sheria ya nchi zetu. Lakini pia kuhakikisha madereva wanazingatia misingi na kanuni zetu ambazo tumejiwekea kama taasisi, ikiwemo kuto kujihusisha na shughuli ambazo zinavunja sheria za nchi kama nilivyozitaja hapo awali. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho taasisi yetu inakisimamia. Lakini kingine kimeshazungumzwa na wenzangu ni swala la fursa. Tunazo fursa nyingi sana, nyingi sana kwenye taasisi, na fursa hizi zinawalenga vijana ambao ni madereva ambao hawana ajira. Tunawaomba waje huku kwetu, mkate wa kila siku upo mkate wa kila siku, wanaweza wakapata kipato kupitia chombo cha kinaitwa bajaji, na kama hawana, wakiwa wanachama wetu sisi tunawatafutia hizo fursa kwenye taasisi za kifedha kama mabenki na taasisi nyingine, ili waweze kukopa, waweze kuhakikisha wanaaminika, wanakopesha.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.